Bwana, mambo vipi mdau wa channel yetu ya My Top 10? Kama nilivyokueleza katika video iliyopita kwamba nitakuja kuelezea njia za utengenezaji wa pesa ambazo zinatengeneza pesa ya kweli. Sasa video hii ilikuwa niitoe wiki ijayo, lakini kuna mdau mmoja ameiomba, kwa hiyo imebidi niitoe leo leo. Kwa hiyo tuungane pamoja mwanzo mpaka mwisho video hii, na imani utajifunza mengi na utaweza kuelewa. Sasa ili uweze kujua namna gani unaweza kutengeneza pesa, inatakiwa ujue majukwaa gani ambayo unaweza kuyatumia kutengeneza pesa mtandaoni. Kama nilivyokueleza katika video iliyopita kwamba njia za utengenezaji wa pesa mtandaoni, ili uweze kutengeneza pesa kuna kazi itabidi uifanye. Sasa nina majukwaa yangu 6 hapa ambayo nimekuandalia, ambayo wewe unaweza ukachagua ni jukwaa gani ambalo litakufaa. Nitakuelezea ni majukwaa haya namna gani unaweza kufanya kazi ili uweze kujua namna gani unaweza kujitengenezea pesa mtandaoni. Sasa jukwaa la kwanza, yani platform ya kwanza ambayo ni platform mama kwa utengenezaji wa pesa mtandaoni ni platform ya YouTube. YouTube ndio platform kubwa ambayo watu wengi uweze kuitumia kutengeneza pesa mtandaoni. Na hii ni platform ambayo iko worldwide, yani duniani kote. Ina maana ukipost video yako ina uwezekano wa kuonwa na watu duniani kote. Kwa hiyo unaweza kutumia mtandao wa YouTube kuweza kujipatia pesa kwa kutengeneza video na kuweza kuziupload kwenye mtandao wa YouTube. Kuna video moja nyuma hivi niliweza kuitengeneza kuweza kuelezea ni namna gani YouTube inaweza kuingizia pesa. Lakini ukirudi nyuma kwenye video zangu, ni kuna video moja ambayo iliweza kuelezea namna gani unaweza kutengeneza pesa hatua kwa hatua, namna gani unaweza kuanzia kwenye ufunguaji wa channel ya YouTube na namna gani unaweza kutengeneza content. Jambo jingine pia hapa nina Lambo.com. Lambo.com ni application ambayo yenyewe inafanya kazi kama YouTube, kwamba unatengeneza video, una upload, lakini haina process ngumu kama za YouTube. Kwanza hii haihitaji vigezo vya kuwa sijui na subscribers 1000 ama 4000, hapana. Ni kwamba tu wewe kulingana na wale wafuasi wako wanavyokuwa wanaangalia ndivyo unavyoweza kujiingizia pesa. Lakini hii Lambo.com changamoto yake ni moja kidogo, kama una content za Kiswahili inakuwa ni changamoto kwa sababu inaonekana kwamba haina watumiaji wengi ambao ni wa upande wa Tanzania. Watumiaji wengi ni watu ambao wanatumia lugha ya Kiingereza na lugha nyingine kama Kichina huko. Kwa hiyo kama unatengeneza content kwa ajili ya channel hii, kwa ajili ya kwenye platform ya Lambo.com, unachotakiwa kulenga zaidi, kama unaweza kutengeneza content ambazo ziko kwa lugha ya Kiingereza, tengeneza content za lugha ya Kiingereza uweze kuziupload huko, au tumia content zile ambazo ni za action, ambazo mtu akiangalia tu action tu, vitendo tu anaelewa, ndio unaweza kuziupload huku, zinaweza kukusaidia kuweza kupata viewers na followers. Na kitu kingine ni kwamba kwenye Lambo.com unaweza kuupload video ambazo tayari umeshaziupload kwenye channel yako ya YouTube. Kwa hiyo unaziupload huko na una set, labda tofauti ni kwamba malipo ya mtu anayelipwa kwa video ambazo tayari zipo kwenye YouTube ni tofauti na yule ambaye analipwa kwa video ambazo zipo ambazo hazijauploadiwa popote. Kama ndio mara ya kwanza unaziupload, ina maana malipo yake huwa ni, wanasema ni 60% ya kipato kile ambacho wanakipata wewe kupitia video yako. Ina maana zile video kuna namna ambavyo wao pia platform yenyewe inaingiza pesa na wewe pia unaingiza pesa. Sasa platform nyingine ni freelancer.com. Hii freelancer.com ni application ambayo iko worldwide pia, lakini ni application ambayo huwa ina watu wa design mbili. Kuna watu ambao huwa wanatengeneza, wapo kwa ajili ya kufanya kazi, na kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kutoa kazi. Yaani mimi kama nimeshajiregister kwenye freelancer.com, nina uwezo wa kuweka kazi yangu. Kwa mfano, nataka labda ni designiwe kitu fulani, ninaweka kazi, natangaza nataka kazi yangu idesigniwe, kazi hii na hii na hii, naweka maelezo yote. Alafu naweka kazi hii nahitaji ndani ya siku kadhaa, kazi hii nitalipa dola kadhaa, kuanzia kati ya dola labda kati ya dola 100 hadi dola 200 hivyo, kulingana na ukubwa wa kazi. Kwa hiyo huyu ambaye yeye anasubiri kazi, yeye atakachokifanya utaingia kwa sababu utakuwa tayari umesha register na utakuwa tayari umeweka skills zako. Unatakiwa uweke skills pale ambazo Ina maana mtu yeyote atakaye posti kazi ambayo inahusiana na skills yako, wewe utapata notification. Kwa hiyo wewe ukiangalia utaomba na watu wengine wataomba, kisha mmoja wenu anaweza akapata hiyo kazi akaifanya. Na ukishafanya hiyo kazi, ukimaliza, ukisubmit kazi, unapokea hela yako. Sasa njia nyingine ya utengenezaji wa pesa, kuna tovuti au website. Unaweza kutengeneza pesa kupitia website. Kama una website, unaweza ukatengeneza website ili uweze kujiingizia pesa kwa kuweka content kwenye website, tofauti na kwenye YouTube, kwa sababu kwenye YouTube una post video tu. Lakini kwenye website unaweza ukapost video, unaweza ukapost picha, unaweza ukapost audio, unaweza ukapost makala ambazo zipo kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo ndio tofauti ambayo ipo kwenye YouTube na kwenye website. Pia kwenye website, kama una wafuasi wengi kwenye website, unaweza kutengeneza pesa nyingi kuliko hata kwenye YouTube, kwa sababu kwenye website huwa kuna ikishafikisha vigezo fulani huwa una uwezo wa kuimonetize kwenye Google AdSense. Sasa ukisha monetize kwenye Google AdSense, na maana yatakuwa yanapita yale matangazo ya Google AdSense. Lakini yakipita matangazo ya Google AdSense haikuzuii wewe kuingiza matangazo ya makampuni mengine. Unaweza kuingiza makampuni nani matangazo ya Adsterra, unaweza kuingiza matangazo ya labda Cash Ads na makampuni mengine ambayo ni ya ads zile. Na maana zile ads zinakuwa zinapita. Kwa hiyo kwenye blog au tovuti ina uwezo wa kupita matangazo ya makampuni 6 tofauti. Kwa hiyo yanavyokuwa yanapita matangazo mengi ndivyo unaweza kuingiza pesa, kwa sababu kila kampuni inakulipa kulingana na matangazo yake yanayopita kwenye tovuti yako na watazamaji wanaoangalia. Kwa sababu kama hakuna watazamaji, na maana matangazo yao yanaonekana hayajaangaliwa, huwezi kuingiza pesa. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na wafuasi ambao wataweza kuwa wanatembelea tovuti yako. Pia kuna application. Unaweza kutengeneza application ambayo kwenye application hiyo unaweza kujiingizia pesa kwa namna tofauti tofauti. Kwanza kwenye application unaweza kuingiza pesa kwa njia ya matangazo. Hii njia ya matangazo ndio njia kuu ambayo watu wengi wanaitumia. Hata mimi naitumia pia. Maana kama unahitaji mfano, naweza nikakuonyesha application yangu ya SI News App ambayo pia na mimi naitumia kuweza kujiingizia pesa kwa kupitia matangazo. Hii unaweza kuingiza matangazo. Pia kwenye application unaweza ukatumia njia ya kulipia huduma. Kwa mfano, kama wewe labda umetengeneza application kwa ajili ya movie, watu wanaweza kuwa wanaangalia movie kwenye application yako, lakini unaweza ukaweka kabla ya mtu kuingia, ili aweze kuingia anahitaji kulipia ili aweze kupata access ya kuingia. Hii huwa ni njia ambayo watu wengi pia wanaitumia. Kwa mfano, inategemea na huduma ambayo unaitoa. Kama ni huduma ambayo mtu anaona ni muhimu kwake, ina maana anaweza kulipia akatumia. Lakini pia kuna sponsors, kama inategemea na nani na huduma ambayo unaitoa kwenye hiyo application yako. Kama inahitaji kudhaminiwa, unaweza kupata wadhamini wakawa wanadhamini application yako, afu ukaona unajiingizia kipato. Lakini pia unaweza ukapata donors, wale wachangiaji. Kwa mfano, kama ni una huduma ambayo unaitoa kwa ajili labda ya jamii, huwa kuna wachangiaji labda unaweza ukawapata wakawa wanachangia. Kwa hiyo na vitu kama hivyo. Sasa hizi njia za sponsors pia pamoja na kulipia, unaweza pia ukazitumia hata kwenye website. Kwa hiyo kwenye website pia unaweza ukafanya hivyo. Na unaweza ukatumia website na application kwa wakati mmoja, at the same time application hiyo hiyo ikawa ni application ambayo inatoa huduma ambazo zipo kwenye website. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo hizo ndizo baadhi ya njia ambazo unaweza ukazitumia kujiingizia pesa mtandaoni. Kama kuna njia nyingine ambazo unaweza pia kuzitumia, kwa mfano kuna Facebook, kuna WhatsApp, Instagram na X ambayo ni Twitter. Unaweza ukazitumia pia hizi. Na njia ambayo mimi naijua ya kutengeneza pesa kupitia hii mitandao ambayo ni njia kuu watu wengi wanaitumia ni njia ya matangazo. Ina maana unachukua matangazo ya makampuni au ya wafanyabiashara, unakuwa unawatangazia bidhaa zao zinavyokuwa zikinunuliwa kupitia matangazo yako, ndivyo na wewe unakuwa unajiingizia. Na kwa upande wa TikTok siku hizi kuna watu wanajiingizia pesa kupitia zile live stream. Na maana mtu anakuwa live na watu huwa wanamsupport kwa kuweza kumtumia gift. Sasa hizi gift huwa zikifika kwake zinafika zikiwa sio kama ametumiwa lozi, haifiki kama lozi, inafika kama pesa. Kwa hiyo na wewe unaweza kutumia njia namna hiyo ikaweza pia kukusaidia.
Kwa hiyo zipo njia nyingi na njia nyingine zinaendelea kugunduliwa kila kukicha, ni kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo una uwezo wa kujua namna gani unaweza kutengeneza pesa kulingana na njia zinavyokuwa pia zikizidi kuvumbuliwa njia nyingine mpya. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya njia ambazo ni njia ambazo nazifahamu na ni njia ambazo nina uhakika nazo na kueleza vitu ambavyo asilimia kubwa hapa navifanya. Kitu ambacho situmii kufanya hapa, labda sijafanya mambo ya matangazo haya ya kwenye Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, hata YouTube, hata TikTok. Lakini hii ya YouTube naitumia, lambo.com naitumia, freelancer.com naitumia, tovuti pamoja na application. Hizi ni njia ambazo mimi ninazitumia. Kwa hiyo unaweza ukachagua ni njia gani ambayo unahitaji kuitumia. Aise, video hii nimeweza kuitengeneza kwa haraka, ni kwamba sikuwa na mpango wa kuitengeneza leo, lakini ni video ambayo imeombwa na mdau wangu mkubwa Bwana Baraka. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaomba, kwa mfano katika hizi njia ambazo nimezitaja hapa, unaweza ukaomba labda njia yoyote hapa nikuelezee hatua kwa hatua. Nitaweza kukuelezea kwa sababu ndio kazi yangu na kazi yangu ni kukusikiliza wewe mdau. Asante, kufikia hapo niseme sina la ziada, tukutane katika video nyingine. Bye bye.